Katika mwendelezo wa vuguvugu la kudai haki za Watanzania kupitia mikutano ya hadhara pamoja na maandamano, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia naibu katibu mkuu visiwani Zanzibar Salim Mwalimu ametangaza maeneo ambayo watayatumia katika maandamano ya amani yanayotarajiwa kufanyika jijini Arusha Februari 27, 2024.
Na kwa maana hiyo basi, na mimi natumia nafasi hii kutangaza rasmi kwamba maandamano ya amani katika jiji la Arusha yatakayoendana na mkutano mkubwa wa hadhara, sasa safari ya kuelekea imeanza. Tutaelekea huko tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Nimeeleza masuala yetu ya msingi kwa nini tunaandamana. Nimesema kero za Watanzania, shida za Watanzania, katiba mpya na mahitaji ya kupinga miswada iliyowasilishwa na serikali inayohusiana na masuala ya uchaguzi na uendeshaji na usimamizi wa vyama vya siasa na shughuli za kisiasa. Tunatarajia kuwa na mizunguko itakayoanzia kwenye vituo vitatu tofauti. Nasema tunatarajia kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, basi wala hatutosita kuwashirikisha ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo kituo chetu cha kwanza cha maandamano ya amani kitakuwa ni kwa mrefu, hii barabara ya kutokea Kilimanjaro. Tutakuwa pale kwa mrefu ndio kitakuwa kituo cha kwanza, na baada ya pale tutakwenda Ngulelo, tutakwenda Kimandolu, tutakwenda Philips, tutapitia Sanawari, tutakwenda mpaka Mianzini. Mianzini tutashuka kushoto kuitafuta Sheikh Amri Abeid. Sheikh Amri Abeid tutafika mpaka stendi ya Vifodi, tutakwenda barabara ya Makongoro, tutashuka Meru. Tukifika pale Meru sasa tutaianza barabara ya Uhuru ama barabara ya Sokoine kuelekea mwelekeo ulipo mnara wa saa, yani Clock Tower. Tukifika Clock Tower tutaingia barabara ya Fire. Tukitoka barabara ya Fire tutakwenda mpaka mwisho kule kwenye soko la Semunge. Soko la Semunge tutashuka chini NPK, tutahitimisha maandamano hayo kwenye viwanja vya reli. Hiyo ni ruti ya kwanza. Ruti ya pili tunatarajia itaanzia wanapaita JR. Naamini wote mnapajua JR Osunyai. Nafikiri waandishi wa habari mnapajua na wenyeji wa Arusha wanapajua. Tukitoka hapo sasa, mzunguko wetu huo utakwenda Mbauda. Ukitoka Mbauda utakwenda Ngarenaro, utakwenda mpaka kona Nairobi. Kona Nairobi utakwenda utaingia ofisi za Dar Express, maarufu eneo letu la Dar Express. Tukitoka kule tutakwenda mpaka, kwanza tutaanzia, tutapitia magorofani. Magorofani pale ndio tutaingia kwa ajili ya kwenda ofisi za Dar Express. Dar Express tutakwenda mpaka Pama. Pama tutakwenda sehemu mnaita December Garage. Tutaingia barabara ya mahakama ya mwanzo maarufu kwa Mromboso, si ndio? Kwa Maromboso, na Maromboso tutakuja mpaka Kilombero. Kilombero tutashuka back pale tutakwenda Shoppers Plaza. Shoppers Plaza tunakuja mpaka posta ya Meru. Ikifika posta ya Meru na yenyewe inachukua mwelekeo ule ule. Sasa inachukuaje mwelekeo nitawaeleza, lakini inachukua mwelekeo ule ule wa ruti ya kwanza niliyowatajia. Njia yetu ya tatu tunakusudia ianzie kwenye kituo kinachoitwa Uswahilini, stendi ya bajaji. Nilihoji sana jamani, ndio jina lake ili Uswahilini, nikaambiwa ndio almaarufu hivyo hivyo Uswazi, Uswahilini. Kwa Uswahilini stendi ya bajaji. Mzunguko huo utaanzia kwenye stendi ya bajaji, utakwenda mpaka Simoni shule ya msingi, utakwenda mpaka kwenye mnara wa Vodacom, makutano ya barabara ya Sombetini na kuelekea Paloti kanisani, utakuja mpaka mataa ya Eso hapo barabarani, barabara kubwa. Ukitoka kule utakwenda Shoppers Plaza, utakwenda posta ya Meru na wenyewe sasa baada ya hapo unashuka na barabara hiyo hiyo kuja mpaka Clock Tower, Clock Tower Semunge, NPK na kuingia relini. Lakini pia kwa kuwa kuna mahitaji makubwa ya watu wa kutoka mkoa wa Manyara, kwa kuwa kuna mahitaji makubwa ya watu kutoka mkoa wa Manyara na Karatu, mkielewa kabisa kwamba unapoizungumza Karatu unaizungumza Chadema, yaani hiyo haina ubishi. Na wao wamesema ukweli ni kwamba wanataka kuionesha dunia kwamba wamekuja na wameshiriki, wasichanganywe changanywe hivi.
Kwa hiyo tunategemea pale makao makuu ya TANAPA, pale TANAPA tutakuwa na kituo ambacho kitakusanya wanachama wetu na Watanzania wote bila kujali itikadi zao watakaotoka pale.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Kaskazini na aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ameongeza kuwa hakuna muujiza kwa wananchi kutoka katika hali ngumu ya maisha pasipo kuwafanya watawala kufikiri, kwani uchumi ukivurugika maisha ya tajiri yapo mashakani.
Tanzania lazima wawe serious sana. Leo mimi nilikuwa naongea na kazi wangu muda sio mrefu, na mimi nilikuwa Dar es Salaam hivi karibuni Haile Selassie, kuna hoteli moja wanafikia pale, watu wanakabwa, wanaibiwa simu, na hao watu wanaofanya hivyo kimsingi kabisa, hatua ya kwanza ya dhati ya ndani ya mioyo yao sio wezi, ila wanafikiri kwamba hawawezi kulaza watoto wao na njaa. Ndio sababu Mala alisema mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. A hungry man is angry man. Mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Wanaofikiri demokrasia haiwahusu kwa sababu wana namba ya simu ya GP. Wanaofikiri demokrasia haiwahusu kwa sababu wanakaa viti vya mbele na viongozi wa nchi. Demokrasia na utawala bora inawahusu kwa sababu uchumi ukivurugika, wake zao hawatapita barabarani salama. Uchumi ukivurugika, wake zao hawataenda saluni vibaya. Uchumi ukivurugika, watauawa hadharani na hata property zao hazitakuwa salama, kwa sababu mtu maskini ataenda kutafuta chakula kwa mtu tajiri. Kwa tajiri mwenye akili leo, tajiri mwenye akili leo ni lazima aunge mkono jambo hili linalofanywa. Na wakati mwingine unaona kila serikali ikiingia inatengeneza kateli wake. Tunaona na makateli wa serikali ya Samia sasa wanaomzunguka, tunawaona wanafikiri wako salama sana kwa sababu wana namba ya simu ya rais, ama wanaweza wakakaa na watoto wa rais, ama wanaweza wakakaa kwenye groups pamoja na wakateli wa kiserikali. Ukweli ni kwamba masikini wakiongezeka, maisha ya tajiri yanakuwa mashakani. Kwa kimsingi, mtu ambaye anapenda utajiri wake ukue, jambo la msingi ambalo anapaswa kulifanya ni kuhakikisha kwamba demokrasia na utawala bora inakuwa katika nchi hii. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu wa kuona umaskini threat for the national security. Nchi zote duniani zimeharibiwa na umaskini. Nakwambia hata Chadema wasipoitisha maandamano makali baadaye, kwa hali inavyoenda, kuna siku tutawakuta wananchi barabarani. Na ni wasiwasi wangu ni kwamba vyama vya upinzani vinavyoendelea kupuuzwa vikikosa management katika maandamano hayo, nchi hii inaweza ikaharibika kama ambavyo Sudan imeharibika sasa.
Nikiripoti kutoka Arusha, jina langu ni Gladness Koero wa SQF TV.